Jesus?
Je, unafurahia huyu Yesu?
So every year, God gives us a word.
Basi kwenye kila mwaka Mungu hutupa neno, na tumekuwa hapa.
And we have been here, God is telling us we need to grow.
Mungu anatuambia tunahitaji tukue, tunahitaji tukue.
Tell your neighbor, we need to grow. And we are going to come from we need to grow, because growth can be corporate and growth must be individual.
Kukua kunaweza kuwa kwa watu wote na pia inaweza kuwa ni moja kwa moja.
So we can grow as many people,
Basi inaweza kuwa kama kundi kubwa,
but we must also grow as individual.
lakini pia inatupasa tukue kama kibinafsi.
Growth.
Kukua.
When you are growing, you should not just grow in years
Basi wakati unapokuwa, usikue tu kwenye miaka kwamba unasherehekea siku yako ya kuzaliwa.
that you are celebrating birthdays. You must grow in grace.
Lazima ukue pia kwenye neema.
Tell your neighbor, growing in grace.
Kukua kwenye neema.
I can't hear you.
Kukua kwenye neema.
Growing in
Grace.
How do we know you are growing in grace?
Sasa tutajuaje kwamba unakuwa kwenye neema?
So we must grow in grace.
Lazima ukue kwenye neema.
We must grow in wisdom.
Lazima ukue kwenye hekima.
We must grow in our knowledge of God.
Na pia ukue katika kumjua Mungu.
We must grow in the spirit.
Lazima tukue kwenye roho.
Your spirit must be strong
Kwamba roho wako lazima awe mwenye nguvu
to withstand every evil of this world.
akapate kudhibiti kila uovu wa ulimwengu huu.
Hallelujah.
Praise the Lord.
If the spirit is weak,
Iwapo roho wako ni mnyonge, mambo yatakutendekea, lakini yatakutingiza.
things will happen and they will shake you. You must grow in the spirit.
Lazima ukue kwenye roho.
So can we read it here? 2 Peter 3:18.
Kwenye Petero wa pili,
But grow, 1, 2, 3. But grow in the grace and knowledge of our Lord and Savior, Jesus Christ. To him be both to be glory both now and forever. Tell your neighbor, grow in the knowledge.
kuwa kwenye ufahamu.
How do you grow in knowledge?
Sasa utakuwaje kwenye ufahamu?
How do you grow in grace?
Utakuwaje kwenye neema?
How do you grow in the spirit?
Utakuwaje kwenye roho?
How do you grow strong in the spirit?
Utakuwaje kuwa mwenye nguvu kwenye?
But these are the areas where we must grow.
Lakini hizi ni zile sehemu ambazo zinatupasa tukue.
Number one, Luke chapter 2 verse 40.
Jambo la kwanza, kwenye kitabu cha Luka sura ya 2 aya ndogo ya 40.
Number one, you grow where? In spirit.
Tukue kwenye roho.
Your spirit must be strong.
Roho wako lazima awe mwenye nguvu.
Amen. 1, 2, 3. And the child grew and waxed strong in the spirit, filled with wisdom, and grace of God was upon him. Amen.
Amen.
So we are looking at the person of Jesus.
Basi tunamuona mtu huyu Yesu.
The person of Jesus, his personality, he grew strong.
Utu wake.
Say Jesus grew.
Yesu alikuwa.
Who is our example?
Je, mfano wetu sasa ni nani?
Mfano wetu ni nani?
Yesu.
Mfano wetu ni Yesu Kristo. Kwa hivyo Jesus did what? Grew.
Yesu alikuwa.
And you too, you must grow.
Kwa hivyo basi nawe pia inakupasa ukue.